Wakati mmoja, lakini tutazame michezo hiyo ambapo itachezwa majira saa 10 kwenye viwanja tofauti tofauti. Coastal Union atakaribisha KMC, Geita Gold watamkaribisha Azam FC, Hefa atamkaribisha Mtibwa Sugar, lakini wapo wengine Mashujaa watamkaribisha Dodoma Jiji na Mungo dhidi ya Tabora United. Simba yeye atakuwa na JKT Tanzania, huku Singida Big Stars kwa maana hao Fountain Gate watawakaribisha Kagera Sugar, Yanga atacheza na Tanzania Prisons. Vita iliyopo sasa hivi hapa ni vita ya kushika nafasi hizi zilizobaki, kwa maana ukitoa Mtibwa Sukari, waliobaki Mtibwa Sukari, Yanga na Coastal Union, nafasi nyingine zote zinagombaniwa. Simba anahitajika kushinda magoli mengi iwezekanavyo, kwa maana mpaka sasa hivi ameachwa magoli 8 na Azam. Kwa hiyo anahitajika kushinda magoli ambayo sio chini ya hayo na zaidi, kulingana na Azam yeye anaenda kufanya nini kwenye mchezo huo kama atashinda. Lakini Azam kilichobaki sasa hivi ni kushinda tu kwa idadi ya magoli ambayo yanaridhisha, ili Simba asiweze kumpata kwenye nafasi hiyo. Lakini kwa upande wa Simba ni kushinda na kushinda kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa upande wa Geita Gold ambaye anacheza na Azam, pengine anaweza akamrahisishia kazi Simba, lakini ugumu ni kwamba Azam yupo kwenye wakati bora sana, lakini Geita Gold pia na yeye hali si shwari, anahitajika kushinda kwa namna yoyote, akitazama pia matokeo ya Tabora United yatakuwaje. Je, nini kitafanyika kesho? Ni rekodi tu ndiyo ambayo inaweza kutazamwa, na hicho ndicho ambacho nadhani kwa upande wa Simba. Azam wana vita kubwa kweli kweli kwenye nafasi ya pili, lakini Geita Gold kwenye nafasi ya kushuka daraja. Wapo wengine Tabora United, Kagera, JKT ambao wote hawa wanawania hizi nafasi watoke kwenye hizi nafasi za kushuka ama kucheza playoff.